Hello, everyone. It's a good day that the Lord has made. It's ending. Yeah, and it's been a good Sunday. Sorry for the quality of the video. I know from here I can just see it will not be of that good quality, but I have a message and I have to convey it. Let's pray before we go further. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri. Roho Mtakatifu, nakukaribisha. Karibu, take over, take control. Nothing of me, but more of you, and everything to do with you, Holy Spirit. Minister to your people. Wakisikiliza ushuhuda huu, wakisikiliza kile ambacho umekuwa unanifundisha na kunielekeza, may they relate to these experiences na wakapokea uponyaji, wakapokea uzima na kuishi maisha ya furaha, maisha ya utimilifu ya kukuishia wewe kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Sikuandaa somo, kwa hiyo nitazungumza is my testimony, ni experiences ambazo nimekuwa napitia mwenyewe and I really wanted to share ili watu waweze kupona, waweze kujifunza. Yeah. Nitazungumza kuhusu amani. Amani, amani ya moyo ambayo ni amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. It's not a subject that you will find people speaking and talking a lot about it. Lakini amani ni karama ambayo tunaihitaji kuweza kuishi maisha ya furaha na mafanikio na yenye impact katika ulimwengu huu. Labda tusikie tu kutoka katika maandiko kwamba amani ni nini hasa? What is peace? Yeah. Na ningependa tuangalie kutoka Yohana 14 mstari wa 27. Yohana 14:27, maandiko yanasema, amani, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Oh my God, how powerful this is. So huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, na ni sisi, yeah. Amani na waachieni. Na hapa alikuwa anaongea na wanafunzi wake mambo muhimu sana, kuwapatia kama tools, vifaa ambavyo vitawawezesha wafanye kazi, wafanye huduma kwa mafanikio. Amezungumzia habari ya amri zake hapo juu, ukiweza kusoma hiyo Yohana 14. Amezungumzia kwa habari ya Roho Mtakatifu.
And here anazungumzia habari ya amani yake, nawapa amani yangu na waachieni. Yeah. Niwapavyo mimi si kama ulimwengu uwapavyo. So there's a way ulimwengu unatoa amani. Amani ziko, yeah? Sasa kusema amani ziko za aina nyingi. Ndio maana hapa Yesu Kristo yuko specific, anazungumzia amani yake, si kama ulimwengu utoavyo. Kwa kuna namna ulimwengu utakuwa unatoa amani na amani ya ulimwengu huu inaweza ikawa katika materials. Yeah? Tunafikiri ukiwa na nyumba, ukiwa na gari usafiri, ukiwa na ndoa, una watoto, una kazi nzuri, una fedha, you think that is peace. Unafikiri kwamba hiyo ni amani. Well, hivyo vinasaidia kukupa amani, but there's that peace that Jesus Christ is speaking about here. Amani yake yeye. Kwa hiyo amani ni karama ya Mungu, ni zawadi inatoka kwa Bwana. Amani, ndio maana unapaswa kuomba kwa ajili ya amani. Inatoka kwa Kristo, ile amani ya kweli inatoka kwa Kristo. Ndio maana unaweza kukuta mtu ana amani ya dunia hii, ana hizo materials zote tumezungumza hapa, ana kila kitu ambacho kinaweza kufacilitate maisha hapa duniani, ya akaonekana anaishi, they got everything ambacho maisha yanahitaji ili mtu awe na furaha, awe na utoshelevu. Lakini unashangaa mtu kama huyo hana amani, amekosa amani. Ni tajiri, ana uwezo, ana influence. Ukimwangalia ana kila kitu, lakini hana amani ndani mwake. Na maandiko yameelezea hapa kwamba niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo, msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. So that means mtu ambaye hana amani ni mtu ambaye anakuwa na mfadhaiko, ni mtu ambaye anakuwa na woga. Atakuwa na hivyo vitu vyote alivyo navyo, ni amani ya dunia hiyo, maarifa, resources, lakini bado ana mfadhaiko, bado ana wasiwasi. Kwa sababu gani? Hana amani ya kweli inayotoka katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama wewe unasikiliza huu ujumbe, una kila kitu na resources zote, au pengine huna hata resources, huna kitu, umekosa amani, unamhitaji Yesu Kristo, mfalme wa amani, akupe amani ya kweli. Tukiendelea kuangalia zaidi katika Zaburi 51, tumeona hapa kwamba kama mtu hana amani ya Kristo, anachokuwa nacho moyoni mwake ni kufadhaika, Ni uoga. Tukiangalia Zaburi ya 51, Zaburi ya 51 mstari wa 10 na 12, anasema huyo ni Daudi, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Unitegemeze kwa roho ya wepesi. Mstari wa 10 anasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Kwa mtu anapokosa amani, anakuwa na roho ambayo haijatulia ndani. You are being restless. You are being anxious. You are being depressed. Hapa sasa ndo tunazungumzia msongo, tunazungumzia hali ya woga, wasiwasi, doubts. Hakuna utulivu, umejawa na masumbufu ndani. Kitu kidogo unashtuka, akili inakuwa kama iko huku na kule, hakuna utulivu, hakuna utulivu. Sasa hapa tunazungumzia afya ya akili, tunazungumzia afya ya akili. Nilianza kwa kusema kwamba nitashare ushuhuda wangu, experience yangu katika jambo hili. Niseme tu kwamba mimi ni perfectionist. Kwa Kiswahili naweza kusema mtu ambaye ana haiba ya ukamilifu, mtu ambaye anataka like all the time kila kitu kiwe sawa. Najua ni asili ya wanadamu wote ya, lakini kuna hao wengine inakuwa kama vile hizo chembe chembe zimezidi sana, yani like unataka kila kitu kiwe sawa like every time. Ukiingia chumba kiko smart, wewe mwenyewe ukitoka uko smart, everything have to be perfect. So that's me. Na ni personality ambayo imeniingiza kwenye msongo, kwenye hali ya wasiwasi na woga, like all the time, all the time, because you want everything to be in order, everything to be perfect, and you are human. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa nasafiri na kwenda nyumbani, niko kwenye basi, na hata kwenye basi kawa naona mbona kama dereva ana overtake sana. You know, like you want to take control even of the driver. Yeah? Yani kwamba there's a way you should drive. You have to be careful. Yani ma perfectionist wako hivyo. Yani you want kila kitu mtu awe makini kwamba kusiwe na chances za kuharibikiwa, kusiwe na chances za kufeli. Na kwa sababu hii, let me just say this. Kwa sababu hii, watu wa aina hii wanachukua muda mrefu sana kuamua kufanya jambo. Kwa sababu kama ni biashara, anataka awe na mtaji wa kutosha, anataka kila kitu, rasilimali zote ziko sawa. Kwa hiyo, kwamba mazingira yote yako sawa. Maandiko yanasema anayeangalia mawingu hatapanda. Ya. Hatapanda.
Kwa sababu unaweza ukaangalia weather haikutii moyo kwamba there's rain coming. Unasubiri kila kitu mpaka kiwe sawa. Kama ni huduma unataka kila kitu kiwe sawa ndo uanze, uwe na kila kitu, uwe na kila kitu man. So nachosema ni kwamba kwenye huu ulimwengu na haya maisha ambayo tunaishi, kwa mazingira haya tulionayo, si rahisi okay, ukawa na kila kitu ndo uanze, unless ni kwa wale watoto pengine au wanabahatika kuwa chini ya watu ambao tayari wameshatengeneza maisha, kama ni fedha, mtaji upo, kama ni ofisi, kila kitu ambacho kinahitajika. Lakini hata hivyo, kwa wale ambao watakuwa wanaelewa mafanikio katika biashara yanakuja vipi, they will let their kids wajifunze kuanza na kidogo, and then you grow, unakuwa kidogo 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 kidogo. Humble beginning. You think big but you start small. Unaanza kidogo kidogo. Yeah. Kusema kwamba uwe na kila kitu ndo uanze, it's living in a lie. Ni kuishi katika uongo. Ni kuishi katika uongo. Ni kanuni ya maisha, ni kanuni ya kukua ya biashara kwamba mtu unaanza chini and then you build up, you build up, unajenga kwenda juu, unapanda, unapanda, and then as you grow you learn, unatengeneza misuli ya kuweza kusustain biashara yako hata ikifika huko juu. Lakini kama haujapata nafasi ya kujifunza, kama haujapata nafasi ya kufeli na kuelewa tatizo liko wapi na kujifunza na kuelewa na kukua na kuendelea, ni rahisi sana ukianza huko juu kuporomoka chini. Unashangaa kwa nini biashara haziendi, kwa nini hakuna mafanikio, lakini kwa sababu hupata hiyo fursa ya kujifunza, ya kukua. So turudi kwenye ushuhuda wangu. Niko kwenye basi na I want to control like everything. Kwa hiyo mpaka dereva naona, yani huyu dereva mbona anakosa makini, anapaswa aendeshe kwa uangalifu zaidi, aangalie hata anavyo overtake, na vitu kama hivyo. And it was a good bus. Yeah, a good driver. Lakini tu ni vile mimi niko extreme, careful, perfectionist. So here I am. And mpaka sasa safari unakuwa hata ile kusema kwamba unasinzia, ya? Unajua watu wanasinzia, unalala kwenye gari. I'm one of them, lakini imefika mahali sasa kwa sababu ya kuwa na uoga na ile hali ya kukosa amani, msongo, nikawa siwezi tena. Yaani hata mtu akiendesha nakuwa niko macho as if mimi ndo naendesha. Kwa hiyo ni kitu ambacho namuomba Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, naomba nirudishie amani, naomba utulivu. I don't know, sijui wewe mwenzangu, lakini nimepita sana kwenye hicho kipindi. Na hii ni changamoto kubwa. Ni changamoto kubwa. Sina uhakika na takwimu za Tanzania, lakini ukizungumzia nchi za magharibi, nchi za Ulaya, Amerika, it's a killing disease. Kwa maana ya wasiwasi, msongo, ya. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa namuomba Mungu anisaidie. Kwa hiyo nikapata nafasi hapa kwenye gari ya kutafakari, na namshukuru Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo amenitafakarisha.
Katika kutafakari, najua ni Roho Mtakatifu. Jamani, sisi tuna Roho wa Mungu ndani yetu. Kwa hiyo kuna mtu anajiuliza Roho Mtakatifu kivipi? Kwamba yeye ni yuko kiroho sana na nini na nini. Guys, we are born again, tumeokoka, tuna Roho wa Mungu, tuna Roho Mtakatifu. So ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu nilikuwa na swali like why, kwa nini nakuwa hivi, sina utulivu, wasiwasi, msongo, kwa nini? Roho Mtakatifu akaniambia it's because you want to control everything. It's because you want to control everything. Aha, okay. Nikaangalia nikaona ni kweli kweli kabisa. Na akaendelea kwamba controlling, ili uweze kucontrol vitu inakupasa uwe na ufahamu kuhusu hayo mambo unayotaka kuyatawala. Unatakiwa uwe na ufahamu, okay, kwamba kuendesha gari pengine, ya ili uweze kutawala gari inabidi uwe na skills za kuendesha, uendeshe, ya ili uweze kupika chakula kizuri ni lazima uwe na ufahamu wa kupika hicho chakula vizuri, uwe na skills, ya ili uweze kufanikiwa katika ndoa, katika mahusiano, lazima uwe na maarifa, uwe na skills ya kufanya ndoa yako iwe nzuri, ya kufanya mahusiano yafanikiwe, mwende next level. The same applies kwa masomo. Ili uweze kufanya vizuri, ufanikiwe, ni lazima ufahamu hayo masomo. Kama ni physics, kama ni maths, yeah, kama ni arts, wherever, uwe na ufahamu kuhusu hivyo vitu. Na akaniambia, you are a human being. You are not God to know everything. You are not God to be everywhere at the same time, perfecting things. You are not God who created time but is not limited to time. Wewe sio Mungu kujua kila kitu kwa wakati wote. Wewe sio Mungu kuwepo kila mahali kwa wakati mmoja. Wewe sio Mungu ku control majira. You are not God. You are a mere human being. Wewe ni mwanadamu tu. I was like, oh yeah, it's true. Na akaniongoza kwenye maandiko ambayo nataka tuangalie hapa. Muda wangu ni mfupi, oh my God. Tuangalie kutoka Wafilipi 4 mstari wa 7. Anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Umesikia? Kuna amani ya dunia, kuna amani ya Mungu. Na haya maandiko yakanitafakarisha kwamba amani is a mind, ni aina ya ufahamu.
Na ndio maana anasema amani ya Mungu ipitayo akili zote. Kwa kuna akili ambazo zinatu ufahamu ambao unatupelekea sisi kuwa na masumbuko moyoni, kuwa na mahangaiko moyoni, anxiety, depression, hali ya woga na wasiwasi, mashaka. Kuna hiyo akili. Lakini kuna akili of which to me ufahamu, of which to me ni ufahamu wa Mungu wa Kristo unaohifadhi mioyo yetu, ya nia zetu, tukabaki salama. Na akanitafakarisha zaidi hapa ninapozungumza kwamba amani ni aina ya ufahamu, ni ufahamu wa Mungu. Kwa sababu sisi tuna struggle, mimi na struggle kwamba nataka kucontrol kila kitu, na ili ni control lazima niwe na maarifa, niwe na ufahamu. Lakini hapa ananitambulisha, Roho Mtakatifu ananitambulisha kwenye ufahamu wa Mungu ambao unapita fahamu zingine zote. Ananitambulisha kwenye ufahamu wa Mungu ambao unaweza kuhifadhi hata ufahamu mwingine ukija ambao unaweza kuharibu nafsi yangu, roho yangu ikakosa amani, ukavuruga ule utulivu ndani yangu. Ninapokuwa na huu ufahamu wa Mungu, God all knowing, God of all knowledge, anayefahamu kila kitu, anatunza moyo wangu from harm, from damage. Yeah? Tuangalie Wakolosai 3:15. Ninaposema kwamba amani ni aina ya ufahamu, ni ufahamu wa Mungu unaopita fahamu zote, unaopita akili zote. Tuelewe zaidi. Wakolosai 3:15 anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Nini kinaamua kama sio ufahamu? Nini kinaamua kama sio akili? Nini kinaamua kama sio ufahamu? We are speaking of the mind. Amani ya Mungu. Kwa mimi niko hapa, ninahangaika, I want to know everything ili niweze kuwa na control juu ya hivyo vitu. Na Roho Mtakatifu ananiambia there's a better way. Kuna namna iliyo bora unaweza ukapona mahangaiko yako na masumbuko yako. Have the mind of Christ, the mind of God. Simple as that. Ufahamu wa Mungu ni ufahamu ulio juu ya vyote. Anajua vyote, anaelewa kila kitu. Kwa hata kama mimi akili yangu hii, ufahamu wangu huu ni mdogo, kuna mambo sielewi kwenye huduma, kwenye kazi, hapo ulipoajiriwa, kwenye ndoa, mahusiano, huelewi. Ufahamu wako uko limited, ni mdogo. Na ili uweze kufanikiwa unahitaji ufahamu. Kwa hiyo hiyo inakufanya unakuwa na wasiwasi, unatafuta kujua hiki na kile na kile na kile. Kwa hiyo kuna ufahamu wa Mungu kwamba ufahamu wako huu mdogo, you can relax in this bigger mind that even if I don't know, hata kama sielewi, basi ufahamu wa Mungu, yeye ambaye anajua kila kitu, yeye ambaye ninamtegemea, ninamwamini, utakwenda utasearch hiki, utasearch hiki, utasearch kile, utafanya hivi, will perfect everything. Kwamba huu ufahamu utakamilisha kila kitu.
Sasa simaanishi uache kutafuta maarifa, uache kukua, uache kujiendeleza. Hapana. Ni kusema tu kwamba sisi kama wanadamu tumepungua, hatuwezi kujua kila kitu, lakini tunaweza kupata utimilifu katika Mungu, yeye ambaye anafahamu unaopita vyote, akili zake zinapita akili zote. Kwa hiyo tukirely katika yeye, tukamtegemea yeye, tukarelax, okay, yeah, it's true, I don't know, but I trust God, namwamini Mungu, yeye ambaye anajua kila kitu. I'll be fine, I'll get through that. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa anaendelea kunishuhudia, anaendelea kunifundisha, anaendelea kunielekeza. Na nina share na wewe, pengine unapitia vitu kama hivyo, ili uweze kupata maarifa, sababu maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa ni uponyaji, maarifa ni uzima. Sasa kuna namna hapa kwenye kucontrol kuna namna ambako tunapitia kwenye maisha haya, majaribu, mapito magumu, nyakati ngumu, it's almost inevitable, yani vitu ambavyo hauwezi kuzuia. Device yangu inani control kweli. Okay. So kwenye haya maisha vitu vinatokea, majaribu, mapito, nyakati ngumu, misiba, ajali, habari zisizo nzuri vinatokea, na kuchoka wewe binafsi, kukatishwa tamaa, unasemwa vibaya, unasingiziwa, kupo, ni uhalisia wa maisha. Sasa Mungu hakusema kwamba hatutapitia hayo yote. Hata Yesu Kristo alipoomba alisema, Baba, siombi kwamba waondoe ulimwenguni humu, pengine wapeleke paradiso, mahali ambapo watakaa kwa amani, kwa furaha, mbali na mateso na uchungu. Akasema, ninaomba walinde na yule mwovu. Na kulindwa na mwovu ni hiyo kupewa amani ya Mungu, kuwa shielded, kufunikwa na neno lake na kweli yake. Na katika Isaya amesema, utapita kwenye maji mengi hayatakugharikisha. Utapita kwenye moto hautateketea. Utapita kwenye moto, utapita kwenye maji mengi. Na katika Mathayo amewaambia wanafunzi wake ya kwamba waende ulimwenguni mote, ya? Na yeye alichoahidi si kwamba hawatakutana na mambo magumu. Alichoahidi ni kwamba atakuwa pamoja nao mpaka utimilifu wa nyakati. Atakuwa nao mpaka utimilifu wa nyakati. Na katika Zaburi ya 23 Daudi amesema kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa wewe uko pamoja nami. Kwenye bonde la uvuli wa mauti utapita. Kwenye misiba, hatari, mambo magumu utapita. Sasa kwa mtu kama mimi, I would fight. Ningepambana ili hayo maumivu yasinipate. You know what I'm saying? Huo ni uongo, ni kuishi kwenye uongo, ni kuishi kwenye uongo, kwa sababu watu wana midomo, watazungumza, watakusingizia, watakunenea mabaya, watakulaumu, watakulaani. Hao ni wanadamu. Lakini kama wanadamu unaugua, unajua mtu wa aina hiyo ninachokizungumza sasa mimi, hata akiumwa atataka kupambana onekane kwamba yuko sawa. Okay, it's fine. Kuna ile kusema kwamba haujilegezi, haudeki, sio? Lakini ni ukweli pia kwamba ugonjwa unakupiga na mwili wako ni dhaifu, you are just weak. Unahitaji kupata tiba, upumzike, mwili urecover, uendelee na kazi, uweze kuzalisha. Ni kweli kwamba magumu yatatokea, habari zisizo nzuri zitakuja. Sasa wewe ukiwa ni mtu wa kupambana kama mimi, by then Mungu anaendelea kuniponya, yeah? Utataka uwe unashindana kwamba habari mbaya, why are they speaking about me? Kwa nini wananizungumzia namna hii? You want to control people around you, wanavyofikiri, wanavyotenda, wanavyokutreat, you want to control them. There is a way unaweza ukaongeza thamani yako, ukawafundisha watu kwa namna hiyo, namna ya kukutreat, wakakuheshimu kwa sababu umeongeza thamani yako. Lakini ni ukweli kwamba hauwezi ukacontrol mtu anawaza nini, hauwezi ukacontrol mtu akuchukulie vipi, hauwezi ukacontrol mtu akusemee nini. You will die. Ndo matokeo yake ndo hayo, unaangukia kwenye depression, kwenye anxiety, msongo, roho nzito. Na hizi roho nzito ndo pressure. Tunaongea habari za afya ya akili hapa, okay? Yeah. Kwa vitu vitatokea, umeachwa, uko kwenye mahusiano umeachwa. Sasa wewe kwa sababu unataka kucontrol kila kitu, unataka kila kitu kiwe sawa, unaanza kumfuatilia aliyokuacha. Kwa nini umeniacha? Mbona mimi ni mtu mzuri? You want to prove yourself you are right. Unataka kujionyesha kwamba wewe uko sahihi. Unataka kujidefend. Unataka kujidefend, unapambana na kile kitu. Definitely utaangukia tu kwenye depression na mambo mengi mengine. So nataka kusema tu kifupi kwamba hivyo vitu vinakuja, it is okay to feel them. Itakuwa ni kuishi uongo kama utakuwa una deny, unakataa kila kitu, unakataa kila kitu, unakataa hali, ukweli uko hivi, lakini wewe unakanusha, yani kwamba hapana, mimi sikubali, wananisema hivi, mimi sikubali. Selai, hauko hivyo sawa, lakini watu watazungumza tu. Umepata na shida, unapita majaribu, changamoto. It's okay to feel them. It's okay to feel them. The pain and the pinch. Kwa sababu hiyo ndo namna pekee unakuwa na muscles, unakuwa na misuli, unakuwa resilient. Na Mungu anaitumia hiyo njia Kuwasaidia watu wake, kwa sababu Mungu hataki kujenga kizazi legelege, anataka awe na watu imara ambao hata majaribu yakija, changamoto zikija, wanasimama imara. Ni kama ile nyumba ambayo imejengwa kwenye mwamba, imejengwa kwenye mwamba, kwamba hata mafuriko yakija, mvua zikija, haiwezi kuanguka. Kwa nini? Kwa sababu imejengwa kwenye msingi mzuri. Tunaweza kujifunza kwa nani habari za mambo haya? Tujifunze kutoka kwa Paulo. Ukiangalia hii Wafilipi 4, Wafilipi 4 mstari wa 11 na 12. Anasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Kwa matoleo ya Kiingereza anasema to be content in every circumstance. Kuwa radhi, kuridhika, kuridhika. Kukiwa na njaa, unajua kuwa na njaa na haikupi pressure, msongo, kukimbia huku na kule na nini kwa sababu ya njaa, ikakukosesha amani, ikakukosesha furaha. You trust God ya kwamba ata provide chakula. He is faithful. Maandiko yanasema kama anawapa ndege wa angani, sisi je si zaidi? Kama anavisha maua ya kondeni, sisi je si zaidi? Kwa kama tukijifunza kumwamini, God is faithful to do that. Paulo anaendelea kusema najua kushiba. Yeah? Kuna watu wakishiba pia ni shughuli. Anakashifu, anaharibu kila kitu, anajiona yeye ndo yeye tu. Kwa amani ya Kristo itakusaidia wewe kuwa katika hali ya kuridhika unapokuwa na njaa, unapokuwa umefanikiwa pia, kwenye misiba na kwenye furaha pia. You give yourself the chance, unajiacha. Kama ni maumivu, pitie maumivu na unamwamini Mungu kwamba wewe Mungu uko pamoja na mimi hata katika bonde hili la uvuli wa mauti. Kama ni habari ya aibu, unamwamini Mungu kwamba pamoja na yote kwako wewe sitaibika. You trust God, yeye ambaye ufahamu wake umepita fahamu zingine zote. Kuhifadhi huo ufahamu wako mdogo unaopata masumbuko unapopungukiwa au unaposhiba sana. Kwa tujifunze kuwa radhi. That's the key. That's the key. Kuwa radhi na tulivyo navyo. Kwa hiyo Mungu akusaidie, anisaidie na mimi. Tusiwe watu wa kutaka kucontrol kila kitu. Tusiwe watu wa kutaka kufahamu kila kitu. It's okay kutokujua, kutokufahamu. It's okay. It's okay. Yeah. Na mambo mengine ya msingi kujua ni kwamba, ambayo nataka nikuache nayo, kwamba amani ni karama ambayo inatolewa na Mungu mwenyewe. Kwa pengine kama haujamfahamu Yesu Kristo, hujamjua Yesu Kristo, unamhitaji Kristo ili uwe na hiyo amani ya kweli, kwa sababu hakuna namna utakuwa na hiyo amani ya kweli kama haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ukakubali ule ufahamu wake ambao unahifadhi nia zote, nia zetu na akili zetu vikabaki salama. Lakini pia kwa hiyo unapaswa kuomba amani kwa Mungu. Lakini pia unapaswa kujifunika, kujizingira, to surround yourself with the word of God.
Na ndio maana Paulo alisema yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo ya furaha, yoyote yaliyo mema, yoyote yenye sifa, yatafakarini hayo. Hilo ni neno la Mungu. Hizo sifa zote unazikuta kwenye neno la Mungu. Lakini pia achana na mambo ya kutaka kucontrol kila kitu, to be in control for everything is a lie. Wewe ni mwanadamu, huwezi kuwa mahali kote kwa wakati mmoja, huwezi ukajua kila kitu, huwezi ukacontrol majira na nyakati. You are aging, yeah? Unakuwa mtu mzima. You cannot control things, you cannot control time. It's okay. Ni sawa kutokujua, ni sawa pia kufeel maumivu na zile hali ambazo unakuwa unapitia. Kwa hiyo tuachane na mambo ya kupambana pambana pambana pambana. Kuna namna unapambana vita kwa namna iliyo njema, labda tutaweza kuzungumzia wakati mwingine, lakini si kwa namna hii ya kwamba unataka kuwa na amani. Hapana, hiyo amani ya Kristo haiji namna hiyo. Amani ya Kristo inakuja kupitia neno lake, kupitia ufahamu wake. So Mungu akubariki sana. Kama umebarikiwa na video hii, tafadhali like, share and subscribe ili uweze kupata notification every time I post a new message. Ni mahali pa kupona, ni mahali pa kubarikiwa, ni mahali pa kuinuliwa, ni mahali pa sisi kuweza kuwa empowered, kumwishia Mungu, ya kuishi kusudi la Mungu, maisha ya utimilifu yanayompa Mungu utukufu. Asante na kwaheri.